AT, wewe ni mkongwe kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ningependa nifahamu jambo hili kutoka kwako. Ni nani ambaye ameupeleka mziki kimataifa zaidi tangu enzi zenu nyi wakongwe mpaka sasa hivi?
Mtu wa kwanza aliupeleka mziki wetu sisi kimataifa ni Freddie Mercury. Hakuna mtu mwingine yote Tanzania apeleka mziki wetu kimataifa. Maana kuna sisi afu kuna kizazi kilichopita, akina Freddie Mercury hao, akina Bi Kidude hao, akina Siti Binti Sadi hao. Hao ndo walipeleka mziki mbali na watu wakawatambua, wakafanya kazi na hizo kampuni kubwa hizo Columbia Record. Lakini sisi hapa hamna hata mtu mmoja amefanya kazi na Columbia Record hapa. Hakuna mtu ambaye yani CNN imefunga safari kutoka Marekani kumfuata kumfanyia interview kama mfuatwa Bi Kidude. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao sio walitangulia. Kibaya cha sisi wa Tanzania, kizazi cha sasa hivi huwa kinapoteza sana kumbukumbu na huwa hakipendi historia. Kinaamini huku mbele unakokwenda ndio sahihi pasipo wao kuwaza nyuma. Lazima tuwaze kwanza nyuma, tumetokea wapi na nini tunataka tufanye. Kwa hiyo Bobu alisema if you know your history, umeona, you know your destiny. Utaelewa, ukishanua historia yako utaelewa lile chimbuko lako ni wapi na wapi unataka kwenda. Sasa tuende mbele turudi nyuma, ndio msemo wa Kiswahili, tuende mbele na kurudi nyuma. Sisi huwa tunaenda mbele tu, huwa haturudi nyuma, kama gari ya Msomali. Msomali gari yake yeye akisimamishwa na traffic akaambiwa arudi nyuma twende kituoni, anasema mimi sina mafuta kurudi nyuma, mimi mafuta yangu kwenda mbele. Kwa hiyo utajieleza mwenyewe, utaandika namba, utamhukumu yeye, anaenda mbele tu, kurudi nyuma harudi. Kwa hiyo tusiwe kama gari ya Msomali, tuwe tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaangalia. Kwa sababu tukisema tuende mbele, kuna watu akina Sugu pia tutavunjia heshima, ujue tutaona hawana chochote, tutaanza kuwabishia. Atakuja msanii mwingine baada ya yule mee, atakuja msanii mwingine. Sasa yeye atakuwa sio mbuzi, atakuwa jogoo, na yeye atakuja kuwatukana wale waliopita. Lakini tukirudi nyuma, hakuna msanii yoyote mpaka sasa hivi ambaye ameweza kuwa na staili nzuri na bora kama ya Mangwea
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi Mangwea alikuwa na style nzuri ya kurap. Alifanya rapping yake ni kuwa ni soko, iko kikomesho. Wengine wengi wamekuja kutokana na ule mfumuko wa hizi ngoma za drill, hizi ngoma za trap, yani hivyo. Lakini yule alifanyaje? Alijielewa, alipata tone nzuri, alafu akapata flow nzuri, akaingia kupeleka mashairi mazuri. Kwa hiyo unaona hata alikuwa ana uwezo wa kurap na kuimba. Alifanya kitu ambacho mtu wa kwanza kuwa anafanya ni R. Kelly, alifanya katika Fiesta. Kwa hiyo Mangwea alikuwa na uwezo wa kurap kama anaimba, ambacho ni kitu ambacho alifanya R. Kelly katika Fiesta. Hadi ndio hicho geto langu tu na wajengo wa madu. Umeona? Yani hakuna walobakia wote sasa hivi. Angu amna. Ni zile tu tantarita nyingi kama boda boda nini.
Sasa hivi mziki hamna kitu kabisa.
Mziki upo, wabunifu ndo hakuna.
Ubunifu ni zero kabisa.
Kwa sababu kuna time nyingine mtu nyimbo anayotokea, style ya kwenye nyimbo anayotokea ndo anaifanya style yake ya kudumu katika kufanya rapping.
Inakuwa ndo toni yake.
Inakuwa ndo toni yake, which is ndo Tanzania ndo kipo king. Kila mtu anatoka nyimbo yake ya kwanza kama nyimbo yake ya sita. Ndio sasa hiyo hakuna hivyo. Ukiangalia wote wenzetu waliotangulia kwenye huo mziki wa kurap hawakuwa hivyo.
Kwa sababu kila ngoma ilikuwa na upekee.
Uwe na tone, halafu style unaziboresha. Kwa hiyo katika kurap pia kuna melody. Usijirapie tu. Basi nikenda nikakuta kiwanda, washikaji wengi wakawa na jamba. Mimi kuja zangu hapa kila siku mtu anasanda, na hata nikifa siwezi kuvishwa sanda hata kama ni sanda. Sasa ndo nini? Ndio vitu gani? Umeelewa? Ni hivyo tu. Bwa mdogo usinichume mimi sio matunda. Ukitaka kwenda barabarani utakuja utafuata punda. Sasa ndo nini yani? Ndo nini?
Wadogo zako hao.
Sasa ndo vitu gani kila siku hivyo hivyo tu?
Wanasema mziki ni wa kuchanana tu siku hizi. Ukiangalia Young Killer, Young Lunya, wale jamaa wanatoaga zile wanasema session 1.
Wewe, kama season imekuwa mziki na season kama filamu za Korea.
Wao kama wanaamua kuchanana sawa, mimi nitachana nywele.
Ulionaje kwanza ule mtafaruko wa Young Lunya na Young Killer Msodoki, jinsi wanavyochanana kwenye ngoma zao, Young Killer na mchana Lunya, Lunya na mchana Killer?
Ni changamoto kuchangamsha game. Lakini kilichotokezea majority ya watu wengi waliona wapi, watu waliona nani kafanya kizuri. Mimi ndo nasema muda tulionao inabidi tuheshimu. Kuna time unaweza kawa unafanya vizuri kwenye muda huu, lakini huna kitu chochote cha maana katika unachokitoa. Sema tu ule upepo tayari umesha kukamata. Alafu kuna mtu hasikiki, upepo wake yeye alikuwa kipindi kilichopita, lakini akakupiga bao. Kwa sababu anakupiga bao kwa sababu kwanza anakuwa na experience kubwa. Wewe unaringia wakati, yeye anaringia talent. Kwa hiyo wakati utakubeba, lakini kwenye uhalisia, kwenye talent lazima akupige. Kwa hiyo ni bora kukaa chini kutafakari kuliko kujigamba sana. Ni bora tu utumie wakati wako kwa ajili nini ya kujifunza vitu na kupeleka vitu kwa jamii, ili kama unapata hela alafu utaangalia we kama kazi yako mziki, utaangalia kwamba okay, wapi pale ambapo mimi na misi kufanya jambo la maana, wewe ndio kufanya jambo la maana, kwa sababu mziki ni kazi, ni kazi ambayo inahitaji elimu kila siku. Mziki una vitu vingi sana kuliko elimu. Yaani mwanadamu vitu vyake vyote katika mwili haviwezi kuzidi software. Yaani software za kwenye mziki kama hizi nywele, hesabu moja moja, unakuta software moja ndani ina plugins inafika hata 200,000.
Software
moja, na ndani ya kompyuta utakuta software zimo zinafika hata 500. Sasa wewe unafikiri ni nini? Alafu watu wanazijua kichwani kwa kufanya mziki. Kwa hiyo mziki unabadilika kila siku. Unabadilika quality, inabadilika mfumo. Tumetoka kwenye mziki mwanzo ulikuwa watu wanapiga mono, ukaja zake stereo. Watu wengi stereo hawaelewi ni nini, wanafikiri stereo ni ile high. Ni ile kula tss, hiyo sio stereo, hiyo ni high. Ukisikia tss, hizo ni high. Sawa? Lakini stereo manake ni speaker mbili, kulia na kushoto. Halafu kuna kitu kinaitwa double atmos. Halafu kuna 3D, kuna 7D. Umeelewa? Ni huo ni usikivu tofauti ambao utakuwa usikike. Inategemea kwenye production wote, alafu kuna surround. Sasa inategemea wewe unatengeneza production unataka iweje. Kwa hiyo mfano leo sasa nakupa mfano, ukisikia nyimbo moja ya Maroon 5 hapana Nicki Minaj, ile production yake ni double atmos, sio stereo.
Hizo ni ngoma za mbele huko.
Hizo ngoma za mbele watu wanatengeneza double atmos. Ndio maana ukiona speaker, unaona monitors studio Marekani unakuta zipo nyingi. Sijui umeelewa? Sasa pale kuna kila monitor ina kazi yake. Kuna monitor za listen, kuna monitor za mixing, kuna monitor kwa ajili ya master. Alafu umeelewa? Sasa hapo watu wanafanya kazi kwa ajili kwamba hizi monitor nasikiliza. Sasa nikisikia hapa mimi ndo nasikia hii kitu ndio iko perfect bass kila kitu. Nikitengeneza hapa beat ili kupata vibe inabidi ile hapa ndo la kutengenezea beat. Lakini hapa wakati nafanya master, huu ndo itakwenda ku sound kwa club. Kwa hiyo master yake nataka iweje, ina sound vipi? Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo ndivyo jinsi inavyotengenezwa sound. Sivyo sisi tunavyokaa tukajiongopea ongopea sana. Na bahati mbaya Mungu katunyima bahati, hatuna ma sound engineer. Sisi tuna beat makers tu. Na ndio maana ngoma zetu haziwezi kuwa kwenye quality sana na Nigeria. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na maneno mengi, lakini kikubwa kwamba naomba support ya Watanzania. Ambaye anaweza kunifollow kwenye Instagram anaweza kunifollow kwa jina la He is Bey, na huko huko pia nipo kwenye mitandao yote, lakini kwenye TikTok nimejiita jina la Bad Boy Bey. Umenielewa? Mimi ni future icon, malejendari wanajifahamu wenyewe. Mimi sipo huo upande. Kwetu Zanzibar ukiniita legend utapigwa, yani utapigwa mpaka mwenyewe uchakae. Kwa hiyo mimi naitwa future icon kwa sababu watu nakotoka bado wanaamini.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?